Tangia hapo azaliwa alikuwa hajawahi kuongea wala kusikia, alikuwa asikii.
Ndugu yake yuko wapi? Alikuwa amembeba. Simama pale.
Tunamshukuru Mungu, siku baba alimuombea mtoto akaanza kuongea, mpaka sasa hivi anasikia na kuongea.
Anasikia na kuongea.
Ndio.
Hebu mfanye aongee wewe.
Shangilie Bwana Yesu.
Umeleta sadaka yao.
Mtoto anacheka kwa furaha. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Ah, tayari uende ukakae. You are blessed. Jambo. Hey. Unasikia? Asante Yesu. Weka makofi kanisa. Simama mahali ulipo. Simama.
Unatokea wapi na umekuja kumshuhudia kitu gani Mungu siku ya leo?
Kwa jina naitwa Adija Joseph, ninatokea Kusenga.
Hadija Joseph.
Ndiyo, nimesumbuliwa tena na sasa miaka 6.
Ndio. Miaka 6.
Ndiyo, kila nilikuwa nikibeba mimba, mimba inaporomoka, au nikienda kujifungua najifungua ule ule muda watoto wanapotea, wanafariki. Baada ya kuja hapa, nakumbuka kuna kipindi huyo mama alikujaga nyumbani hapa, alikuja kutoa ushuhuda. Baada ya kutoa ushuhuda, nilikuwa ndani nimelala, kama vile nguvu ya Mwenyezi Mungu ikaniondoa mle ndani, nikatoka nikamfuata huyu mama, nikamuuliza ni sehemu gani hilo kanisa, akaniambia liko Sosoka. Nikamwambia basi tutaenda. Nikaja hapa, uliniombea. Baada ya kuniombea ukanitabiria nitajifungua mtoto wa kiume.
Shangilie Bwana Yesu.
Hili jambo sio dogo, jambo kubwa sana. Weka makofi.
Na kweli nimejifungua mtoto wa kiume huyu hapa.
Sio wa
Nilikuwa nahitaji
Amen.
nilikuwa naomba baba umuite jina mwenyewe.
Nimuite jina.
Ndio.
Hey. My God, my God. Andika nibebe nimuite. Bwana huyu atakuwa mtoto wa nabii kabisa. Haya, nipe mic. Amen. Kwa sababu wengine walishindwa kufichwa, Roho Mungu ananiambia huyu nitamficha na hatapatwa na maadui, so ataitwa Adullam. Adullam ni ya mahali ambapo alifichwa Daudi hata maadui wasimpate. Adullam. Adullam, utakuwa kwenye maficho maisha yako yote. Mungu atakuwa ulinzi wako kama anavyolinda Israeli, na utakuwa nuru ya watu kama alivyokuwa Daudi. Utainuka ukiwa kijana, utakuwa nyota ya mapema, na Mungu atajifunua kama Mungu anayeshinda vita katika jina la Yesu. Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Huyo mama amebarikiwa maana kwa nguvu. Naona macho yako yanafumbuka, miujiza inatokea, maajabu, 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 maajabu. Huo mzigo mgongoni unaondoka, huo upofu unaondoka, huo uziwi unaondoka. Fire! Moto wa Yesu. Na nyanyua mkono huu, naruhusu nguvu ya Mungu ije. 1, 2, touch, receive in the mighty name of Jesus Christ. Yesu asaidie wa. Asante Yesu, asante Yesu. Touch, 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 touch. Pako, pako. Yes. Kumbe wengi wako tayari. Asante Yesu. Huyo hapo mwanaume huyo ana kichwa ajabu. Kuna utumishi ndani yake. Huyo hapo amevaa shati la blue. Yes. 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 Atema mdomo wewe. Naona moto wa Mungu unatumbukia ndani yako. Sijui wapi, sijui. Lakini ni divine appointment right now. Remebebekitapa. Yes. Huyu mtu atatumiwa sana na Mungu. Kuna apostolic ndani yake. Kuna neema arahebekeseke shokoro. Sikiza, anga limebadilika leo. Anga limebadilika leo. Anga limebadilika. Kuna watu wanaguswa ile sehemu ya mwisho ya hema pale. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Touch. Nami nafanya mapenzi yako. Nami nafanya unalolitaka. Niangalie huko. Pa! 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 Jesus. Touch. Touch. Amini tu. Utajuaje umeguswa nguvu ya Mungu inapokuja juu yako? Hey. Kuna mtu jicho la kushoto linacheza. Linacheza. Linacheza na hajajua alikuwa amerogwa na mke mwenza. Yaani mtu ambaye ni kama walishiriki mahusiano na mwanaume mmoja, na ilikuwa eneo la Musoma. Ilikuwa eneo la Musoma. Huyu mwanaume ametokea Musoma. Katokea Musoma. Mshale wa Bwana, sio mimi jamani, ni Yesu. Mshale wa Bwana. Nisikilize, kuna mtu ninapoongea, mtu wa tatu anaona kama kitu kizito usoni. Kizito, kaibiwa nyota ya uso. Kitu kizito. Yes. Napeleka mshale wa Bwana. Wewe mafanikio yako ni kibali, lakini kibali chako kimeibiwa. Yes. Yes. Haraka. Kwa jina la Yesu. Rima shata tenei robo bobo bobo saka.
Na jitu kwenye bega.
Aha.
Lile jitu lilikuwa linapanda kuanzia begani mpaka kichwani.
Sawa.
Ilikuwa inasababisha macho yake yasione vizuri.
Ndio.
Anasema baada ya maombezi lile jitu halioni tena, imebaki tu macho kidogo.
Alioni tena.
Macho nashukuru.
Hauoni tena, thibitisha.
Asilisiki.
Shangilie Bwana Yesu.
Mwambie aje apande huko juu.
Mungu na shangaa kabisa, oh. Nikitazama kama vilivyo, oh, nyota.
Unaenda kuona sasa, amini tu. Unaenda kuona sawa sawa. Haya, unaona nini sasa hivi?
Sasa naona
Unaona?
hii yako hii nani yako ripoti hii ya naiona.
Hii unaiona? Unaenda kuona sawa sawa, ndio maana Yesu amekuita. Huo ni ukungu. Giza, ile jitu lilokuwa linasababisha likiondoka, ubovu ni rahisi sana.
Kwa jina la Yesu. Upofu teka. Kumu unaosababisha upofu teka kwa jina. Unaona nafanya nini? Eh?
Mkono unafanya hivi.
Mkono unafanya hivi. Shangilia Bwana Yesu. Sema amen.
Fanyia kazi watu watatu Waarabu. Alikuwa amesimama, alikuwa nyumbani. Nikaenda kumwambia kwamba nabii ametabiri kwamba kuna mtu, lakini nikajua unabii huu ni wa kwako. Akasema kweli mama? Nikamwambia kweli utapokea kazi. Siku ya Jumanne akaniambia hivi, nimeitwa kazini. Kuanzia Jumatano anafanya kazi, yuko kazini mpaka.
Anafanya kazi. Power! Yesu. Haleluya.
Nabii Mungu, nabii Mungu, nabii Mungu.
Aha.
Muujiza mkubwa umetokea mahali hapa.
Jesus.
Mama huyu alikuwa mgonjwa wa kisukari na moyo, pia na mgongo, nyonga zilikuwa zinamuuma. Baada ya amesema amepona kabisa.
Amepona. Kisukari na moyo.
Sasa nimepona, hata moyo nasikia umekaa vizuri sana.
Umekaa vizuri. Kisukari na moyo hakuna tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie mwenzako huu ni mwanzo.
Nabii Mungu, nabii Mungu, nabii Mungu.
Aha.
Mtoto huyu aliletwa akiwa anatokwa na uchafu sehemu za siri, lakini baada ya kumwombea wazazi wake wanashuhudia amepona kabisa.
Ndio. Amepona.
Amepona kabisa.
Huyo mgonjwa, hebu mlete, umemwangalia? Hakuna tena. Eh?
Sijauona uchafu tena.
Hujaona tena. Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Mungu wa watoto waliombea asubuhi ni mwema.
Haitarudi tena kwa jina la Yesu. Amen. Nenda kwa amani ya Yesu. Hebu mshangilie Yesu. Ndugu mtazamaji, mahali